Hallelujah. Nataka nifundishe kwa dakika chache sana Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13 ule mstari wa 24. Mathayo 13 mstari wa 24. Biblia inasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika bonde lake. Hebu sema aliyepanda mbegu njema katika bonde lake. Lakini watu walipolala, hebu sema watu walipolala. Sema watu walipolala. Sema mimi nilipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye, hebu sema baadaye. Sema baadaye. Sema tena baadaye. Majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Amesema adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanya? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Lakini nitasoma mstari wa 15. Mstari wa 15. Mstari wa 15. Sura ya 15 mstari wa 13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Hebu sema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Hebu sema kung'oa kila pando alilopanda adui kwenye maisha yangu. Sema siku ya leo ni siku ya kung'oa kila pando ambalo adui amelipanda kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye afya yangu. Kila pando ambalo adui amelipanda ni lazima ling'olewe. Ni lazima ling'olewe. Na leo linang'olewa, linang'olewa kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa hiyo nataka tuone habari ya kung'oa pando kidogo kidogo, alafu tunaingia kwenye maombi. Yesu Kristo alijibu hapa akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kuna mapando yamepandwa. Lakini hapo kwenye sura ya 13 Biblia inasema Yesu akawapa mfano kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amepanda mbegu njema. Alipanda mbegu njema. Na alipopanda mbegu njema akaondoka. Alipoondoka, Biblia inasema alipoondoka, wakati watu walipolala, wale ambao walikuwa wanalinda shamba, wale ambao walikuwa wanahudumia shamba, walipolala, adui yake akaja, kwa sababu huyu mtu alikuwa na adui yake. Sema amen. Kila mtu ana adui yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu ana nini? Ana adui. Wewe una adui yako. Sisi tuna maadui zetu. Sema amen. Shetani yupo, ni adui yetu. Maadui wapo, na shetani ana maadui wengine anawatengeneza wanakuwepo. Kwa hiyo unakuta ni ndugu yako, ni adui yako, ni rafiki yako, kazini, ni wapi, kila mahali kuna maadui ambao kazi yao ni adui kuwatumia. Shetani anawatumia maadui zetu kupanda uharibifu. Pale kwenye jema anapanda baya, pale kwenye baraka analeta laana, pale kwenye mafanikio analeta kutokufanikiwa, pale kwenye kuinuliwa kazi yake ni kuleta kutokuinuliwa, pale kwenye watoto analeta uharibifu. Yani kazi ya adui zetu ni kuachilia uharibifu kwenye maisha yetu, ni kupanda vile ambavyo Mungu hajavipanda. Kwa hiyo unatakiwa kujua ya kwamba unaye adui ambaye asingependa ufanikiwe, asingependa ubarikiwe. Mungu Alipomuumba mwanadamu, ndani yake aliweka neema ya kufanikiwa, aliweka mbegu ya kufanikiwa. Ndio maana Biblia inasema kwenye Yeremia 29:11 kwamba maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya nini? Ya amani. Ni mawazo ya amani. Una amani hapo ulipo. Haleluya. Mwambie jirani yako una amani hapo ulipo. Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Amen. Huyo ndio Mungu aliyetumba. Yeye anatuwazia amani, anatuwazia furaha, anatuwazia kufurahi, anatuwazia tuwe na amani. Kwenye ndoa zetu tuwe na amani, kwenye biashara tuwe na amani, kwa watoto tuwe na amani, kwenye maisha tuwe na amani, kwenye afya zetu tuwe na amani, kwenye biashara zetu tuwe na amani. Kama hauna amani, huyo sio Mungu aliyoko hapo, ni shetani ndiye ambaye amekaa hapo. Shetani amepanda kutokuwa na amani, amepanda umasikini, amepanda magugu, amepanda mavurugano hapo, amepanda kuto kufanikiwa. Kwa hiyo unapotazama maisha yako hauoni amani hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu adui amekuja akapanda. Bwana amepanda amani, lakini shetani amekuja amepanda hasara, amepanda madeni, amepanda vilio, amepanda majonzi, amepanda kuchoka, amepanda magonjwa, amepanda kansa, amepanda presha. Ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu kung'oa kila pando ambalo limepandwa kwenye maisha yako. Kila pando lililopandwa kwenye biashara yako lazima litang'olewa leo. Ninatangaza amani ya Kristo ambayo Mungu ametukusudia kila mmoja. Ninatangaza ile amani ya Mungu aliye hai iwe juu ya maisha yako. Wangapi wanasema natangaza amani, natangaza amani kwenye maisha yangu, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kazi, kila eneo la maisha yako ninatangaza amani katika jina la. Kwenye biashara yako natangaza nini? Sema amani. Wangapi wanasema amani kwenye biashara, amani kwenye ndoa yako, amani kwa watoto wako, amani kwenye nyumba yako, amani kwenye shamba lako, amani kwenye biashara, amani kwa watoto wako, amani kwenye uzao wako. Popote ambapo hakuna amani kwenye maisha yako, jioni ya leo unaondoka mahali hapa na amani ya Kristo katika jina la. Pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani kwenye biashara, kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwenye shamba lako, kwenye kazi yako, kwenye afya yako. Wangapi wanapokea amani jioni ya leo? Sema ninapokea kwa jina la. Ukiamini inakuwa. Nasema ukiamini imekuwa kwako. Nasema ukiamini imekuwa. Haleluya. Sasa ukitikia amina iliyochoka, kaamani kanakuja kidogo. Ukiitikia yenye ushindi, amani inakuja tele. Mwangalie jirani yako, mwambie uwe na amani. Haleluya. Fikiri Yesu aliondoka, anasema amani na waachieni. Kwa sababu kwenye maisha kama huna amani, there is no life. Hata kama uwe na matrilioni ya fedha, kama huna amani, maisha hayana maana kwako. Haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho adui amehakikisha huna amani. Ukiangalia afya yako, magonjwa. Ukiangalia watoto, ukiangalia uchumi, madeni. Ukiangalia hiki, hakuna kitu ambacho unaweza kukitazama kwenye maisha yako ukafurahia. Mwangalie jirani yako, mwambie ni nini unafurahia ukiangalia kwenye maisha yako? Unafurahia nini? Nini? Kitu gani unafurahia? Adui amehakikisha huna amani. Amepanda kutokuwa na amani. Nataka uwe na amani kwa jina la Yesu. Unaitikia amina ya mashaka. Nasema nataka uwe na amani. Amani iwe nawe katika jina la Yesu. Nasema amani iwe nawe kwa jina la Yesu. Nasema amani iwe nawe kwa jina la Yesu. Yes. Mungu aliwaambia wana wa Israeli wakati ule Haruni anaambiwa habari ya kuwabariki, Mungu alimwambia jambo la ajabu. Akamwambia, sikiliza, muwabariki katika baraka utakazowapa, waambie Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Wawe na amani. Wana maziwa, wana asali, wako Kanaani, wana kila kitu, lakini kama hawana amani Hawajabarikiwa bado. Kwa hiyo wakati unawaombea, hakikisha unawaombea wawe na amani. Sema amen. Na mimi nataka uwe na amani. Jioni ya leo ukiondoka hapa, uondoke na amani ya Kristo. Ndio, ndio. Kwa sababu Biblia inasema amani ninayowapa si kama ya ulimwengu huu. Kuna amani. Kuna amani nataka uondoke nayo. Sema amen. Sema Bwana Yesu, ninaomba amani. Pamoja na yote ninayopitia, ninaomba amani. Ninaomba amani kwenye nyumba yangu, ninaomba amani kwenye familia yangu, ninaomba amani. Watoto wangu wawe na amani, uzao wangu uwe na amani. Nikitazama biashara yangu niwe na amani. Kwenye afya yangu, ninapotazama afya yangu niwe na amani. Tangu sasa amani yako ifunike maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Nataka uwe na amani. Mwangalie jirani yako, mwambie kesho ukija utakuwa unatabasamu. Amen. Sitaki kuhubiria watu wamekasirika na wamenuna kama vile wanako kwenye vita. Nataka kuwafundisha watu wenye amani. So Biblia inasema akapanda mbegu njema. Alafu usiku adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Akapanda magugu. Lakini anasema yule watu walipolala, adui anaachilia uharibifu kwa watu wanapolala. Maisha yetu ya kiroho kuna kuwa macho kiroho na kuwa kulala. Watu wanapolala, wanapoacha maombi, wanapoacha kusoma neno, wanapoacha kumwamini Mungu, wanalala. Wakati unalala, adui anakuja anapanda uharibifu. Kila uharibifu ulioko kwenye maisha yako, kuna mahali ulilala, kuna mahali uliacha, kuna mahali uliruhusu mlango wa adui. Adui hawezi kuingia ndani yako bila sababu, haiwezekani. Adui hawezi kuingia ndani yako kama hakuna mlango. Sasa watu hawapendi sana hii, kwa sababu wanataka waambiwe muujiza umetokea, waende nyumbani. Kama nikikwambia muujiza unatokea na ukaenda nyumbani bila kukusaidia kwamba ni wapi chanzo cha tatizo, kesho utakuja na tatizo lingine. Matatizo hayataisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nataka vitu rahisi, lazima ukubali kufundishwa, uelewe, usimame kwa miguu yako na miujiza itokee kila siku, uelewe kukaa na Mungu. Biblia inasema walipolala. Kwa hiyo shida haikuwa kwa aliyepanda. Shida ni ilikuwepo kwa aliyekuwa mlinzi, alilala. Maana angekuwa macho, huyo anayepanda asingepanda. Angekuwa macho, uharibifu usingetokea. Haleluya. Kwa hiyo huyo akakaa, akaomba mchana, akasema inatosha, usiku siombi, sitaki tena. Alivyosubiri hakujua kwamba na adui alikuwa anamvizia, anamwangalia saa ngapi atalala, saa ngapi atafunga macho, saa ngapi ataondoka, saa ngapi ataacha kuombea familia, saa ngapi ataacha kuombea mke wake, saa ngapi ataacha kuombea mume wake, saa ngapi atasema ndoa imenichosha. Huo muda anakaa pembeni akisema hawa watoto wamenichosha, kama ni kuangamia waangamie. Huo muda akikaa pembeni, adui anakuja anapanda. Haleluya. Ukilogwa ukalogeka, shida ni mchawi au shida ni wewe? Shida ni nani? Okay. Kwa hiyo shida hapa, swala la msingi hapa sio aliyekuloga. Swala la msingi wewe. Haleluya. Mwangalie jirani yako ambaye usingependa hii, usingependa kusikia hiyo. Mwambie wewe ndio chanzo cha matatizo. Muangalie vizuri. Mwambie wewe ndio chanzo cha matatizo ulionayo. Ndio, ndio. Ndio. Kwa sababu hakuna mchawi anaweza kusimama mahali ambapo nguvu za Mungu zipo. Kama Mungu aliacha ukalogeka, kuna mahali ulikorofishana wewe na nani? Na Mungu. Mungu akaondoa neema yake. Ndio maana adui. Hata sasa nikikuombea ukaondoka na neema hiyo, usipoenda kusimama mwenyewe, Hiyo neema itaondoka. So adui atakuja tena akupige. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka wewe ndio uelewe, alafu usimame. Akija kesho anakukuta ni fire. Akija tena anakuta fire. Akija tena anakuta fire. Akija tena